Akizungumza baada ya kupokea taarifa ya kamati ya pili ya wachumi na wanasheria waliochunguza mchanga wa madini unaosafirishwa nje ya nchi, Rais Magufuli ametaka kuchukuliwa hatua watendaji wote wa serikali waliohusika katika zoezi la kusaini mikataba na kampuni ya uchimbaji madini ya Acacia inayoendesha mgodi wa Buzwagi na wa Bulyanhulu. Aidha, Rais Magufuli ameyapokea na kuyakubali mapendekezo yote yaliyotolewa na kamati kufuatia kubaini udanganyifu uliofanywa na kampuni ya Acacia na kulisababishia taifa upotevu mkubwa wa mapato.
Ukienda leo mtaani ukaangalia watu Kariakoo, nenda Manzese, nenda wapi, nenda mikoani, unaweza ukaona maisha ya Watanzania walionayo ni ya mateso. Nenda katika kila mkoa. Mimi nimezunguka Tanzania nzima wakati nikiomba kura, mpaka nilikuwa najiuliza kwa nini hata ninaomba hii kazi. Umaskini wa Watanzania wanaokuzunguka, lakini wanakutuma nenda katusaidie. Lakini hii ndiyo hali. Kwa hiyo kwa hii kampuni inayojiita Acacia, wizara zote zinazohusika wawaite kwanza, waanze kudai hela zetu hizi kabla hata ya kurejista. Wakikubali wakaingia kwenye negotiation kwamba tuliwaibia, tunatubu mbele ya Mungu, mbele ya malaika na mbele ya Watanzania wote. Sasa we are ready to do business. Lakini haya yote yaliyokuwa registered hapa sasa tu discuss kwa ajili ya kuyalipa. We are ready for discussions. Baada ya hapo ndio process ya kufanya registration. Sasa hivi hakuna kuwa register, na ninasema hakuna mchanga kutoka nje.
Akisoma taarifa ya ripoti mbele ya Rais Magufuli, mwenyekiti wa kamati Profesa Nehemia Eliakim Osoro amesema kampuni ya Acacia haijasajiliwa na haina utambuzi wa kisheria nchini Tanzania, hivyo inafanya kazi kinyume cha sheria. Amebainisha baadhi ya makosa yaliyofanywa na kampuni hiyo kuwa ni pamoja na kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu, kutoa taarifa za uongo, kuhujumu uchumi na kulisababishia taifa hasara.
Baadhi ya watumishi wa serikali, watumishi na wamiliki wa makampuni ya madini, makampuni ya usafirishaji na upimaji wa madini na makampuni yenyewe wamelitia aibu taifa kwa kutenda makosa mbalimbali yakiwemo ukwepaji wa kodi, kutoa taarifa za uongo, kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu, uhujumu uchumi na kulisababishia taifa hasara.
Job Ndugai ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa na haya ya kueleza pale alipopata nafasi ya kuzungumza katika hafla hiyo.
Kwa kweli taarifa hii na ile ya kwanza ya Profesa Mruma zimetuuma sana Watanzania sana. Hakuna kitu kibaya kama kuona kwamba uko katikati ya dhiki wakati kumbe ni dhiki usiyostahili.
Kamati ya pili iliyojumuisha wachumi na wanasheria imewasilisha ripoti yake baada ya matokeo ya ripoti ya kamati ya kwanza kumwondoa madarakani waziri wa nishati na madini na bodi ya wakala wa ukaguzi wa madini nchini Tanzania TMAA. Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.